Kambi Kuu safi! Awali ya yote mimi nianze kumshukuru Muumba mbingu na ardhi aliyetupa uhai tukakutana mahali hapa. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, mimi nianze kwa kuwapa heri ya kutimiza miaka miwili vijana wa Kambi Kuu. Lakini kabla sijaenda kwenye risala yenu, niwapongeze tena. Siku niliyokuja kwenye viwanja hivi nilisema shughuli kama hii ndio mara ya kwanza naalikwa, na kikweli toka nimetoka hapa sijaalikwa tena shughuli kama ya kwenu, mnanilika tena nyinyi. Kwa namna gani vijana wa Kambi Kuu mnatuvesha nguo, na viongozi wapo wanasikia wa matawi na kata. Tunaomba mambo kama haya ambao wanafanya vijana wa Kambi Kuu basi yaigwe na vijana wengine katika mitaa mingine, alimradi chama chetu kiweze kung'ara zaidi. Lakini la mwisho niseme, serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedali wetu Mama Samia Suluhu Hassan inaendelea kupambana kuleta maendeleo kwenye hii kata, na nyinyi kama mashahidi mnafahamu fika kata hii ilianzishwa mwaka 2015, lakini yapo mambo mengi ambayo tunaweza kujivunia tumeyafanya kwa keki ndogo iliyokuwa kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Hapa tulipo tulikuwa na zahanati, lakini tumeweza kutanua zaidi ya milioni 900 imeingia hapa kwa ajili ya kufanya fidia na kujenga na kuwa kituo cha afya. Lakini nyinyi mtakuwa mashahidi, barabara Mnyamani ilikuwa ipitiki, tumeweza kuitengeneza. Nyinyi mtakuwa mashahidi, tulikuwa hatuna ofisi, hii ni kata mpya, tumeweza kujenga ofisi yetu. Nyinyi mtakuwa mashahidi, tumeweka mradi wenye thamani ya milioni 300. Wenzetu wa Faru kule nao walikuwa wanapata mafuriko, tumeweza kujenga. Nyinyi mtakuwa mashahidi, tulikuwa hatuna shule, tumeweza kujenga shule na mnaiona. Na sasa hivi tunataka kujenga gorofa iwe shule ya msingi kama ile, lakini ya gorofa pale pale kwenye eneo ya shule yetu. Mnahitaji serikali ya Jamhuri ya Muungano, watu wa Mnyamani wafanye nini? Na hapa nilipo, hii barabara hii lazima ipigwe lami. Tunamaliza Faru, tunakuja Maruzuku, lazima tupige lami. Na wauliza Watanzania wenzangu, mnataka serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano hiyo fanye kitu gani? Ama diwani, ama mbunge, ama rais, hawa wote kazi yao ni kusukuma maendeleo, ni kuleta maendeleo, si kufika kwenye nyumba ya mtu na kumpa fedha. Hapana, ni kuleta maendeleo. Na sisi tunawaahidi tutahakikisha maendeleo yanapatikana Mnyamani. Na niwahakikishie wana wa Maruzuku, najua leo niko Maruzuku, ninawaahidi tena na tena, hii barabara hii lazima ipigwe lami. Na sio hii tu, Mungu atajalia, kama Mungu atajalia, maana yeye ndio upanga viongozi, nikiwepo ninaanza kupiga barabara Mashada lami, kwa maana kero nyingi ambazo tunazikusudia tutakuwa tumezimaliza. Kwa mfano, tuna kero ya mafuriko Maruzuku, tayari wataalamu wangu wameshakwenda wamefanya utafiti wao, wamenambia wanahitaji milioni 31 kuhakikisha mafuriko hakuna. Na sisi kama kata tumeshamwandikia mkurugenzi na kumuomba fedha hizo. Mwenyezi Mungu akijalia, nina uhakika mkurugenzi wetu ni msikivu, atatuletea fedha na tutaondoa mafuriko Maruzuku. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote kwa ujumla wenu, Muendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee ambacho kinaweza kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hakuna chama kingine chochote kile. Waliobakia ni wapiga makelele. Na mimi nasema hivyo kwa sababu mimi nimekaa huko, ninafahamu, na mfano mzuri uwaga nawatolea. 2015 niliingia kwa tiketi ya CUF. Balaa nililokuwa naliona, kulikuwa hakuna kitu kinachoitwa ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza Watanzania wote, msiadaike. Ikifika 2025 mwezi wa 10, mchague diwani kutokana na Chama cha Mapinduzi, mchague mbunge anayotokana na Chama cha Mapinduzi, na mwishoni mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.